Ina maana Tanya amenikataa. Ina maana ameniona kama sio mtu mwenye thamani katika maisha yake. Mbona nilikuwa nimetokea kumpenda? Mbona Tanya kidogo nilimuona ni mwanamke angalau naweza nikawa naye. Kwa nini ameyafanya haya yote? Ina maana Tanya yani ameona kabisa yani kwamba mimi sina maana yoyote mpaka ananijibu namna ile. Haki ya Mungu tena. Huyu mwanamke hata subutu kunisogelea. Damn girl, najuta. Najuta kujisogeza karibu naye. Ningemwambia shemeji tu kwamba siwezi kukaa karibu na mtu kama huyu. Angalia sasa. Richard, leo nakataliwa na mwanamke. Tanya ananikataa. Haiwezekani. Hatokaa ajisogeze karibu na mimi hata siku moja. Nasema tena, hatojaribu.
Raki, pole kwa kukusumbua, lakini nampigia Richard hapokei simu yake na sijamwona chuoni kwa muda mrefu. Ni nini kimempata? Na unajua hata tulivyotoka pia sikumuona, sikuona gari yake. Alikuwaga kuna mahali anaelekea ama ndo yuko na yule Bishosti? Eh? Manake haiwezekani, sio kawaida ya Richard kutopokea simu yangu. Ni nini kimempata? Umemcheki muda wa karibuni? Kwa sababu hata unaona katika kipindi cha mwisho hakuwepo. Nimejaribu kumwangalia huku na kule, nilimwona tu yule Bi Chaunabe peke yake, lakini sikumwona Richard. Labda kama kuna kitu ambacho amekwambia ambacho hutaki kuniambia. But you know Raki, wewe ni rafiki yangu. Sasa kwa nini usiniambie? Hebu niambie, kuna nini kinaendelea?
Lara, hata mimi pia nimejaribu kumtafuta Richard lakini sijampata. Hajapokea simu zangu kabisa na hata messages zangu hajajibu. Nimepiga nyumbani kwao, wakasema hawajamuona, lakini kama atakuwa amepatwa matatizo atawatafuta. Kwa hiyo sijui yuko wapi Richard. Na kusema kwamba Tanya alikuwa naye, hapana. Tanya hakuwa naye. Kwa sababu Tanya mimi nimemuona wakati naondoka pale chuoni, alikuwa anaenda kupanda daladala. Niliamua kumwacha kwa sababu ananiona mimi kama mjinga. Kwa hiyo sidhani kama Richard atakuwa na Tanya. Labda tunaweza tukaenda nyumbani kwao. Lakini girl, unajua kwamba Richard hakupendi. Unajua Richard anakuchukulia tu kama mwanagrupu, lakini hana mahusiano yoyote na wewe. Sasa sijui kwa nini unakuwa unahangaika sana kuhusiana na huyu Richard. Mi nadhani uendelee tu na mishe zako bwana. Atarudi nyumbani mtu mzima huyu.
Raki, acha kuwa mpumbavu. Unamjua vizuri Richard. Kama amekasirika kitu, ni lazima atakimbia na kwenda kujificha. Sikiliza nikwambie Raki, unajua ni mambo mengi sana yamemtokea Richard. Angalia huyo mwanamke mjinga alivyokunywa sumu. Unafikiri kwamba Richard anaona kama chuo kizima wanamtizamaje? Raki, mimi nakusii, hebu endelea kumuulizia. Napata wasiwasi na mashaka makubwa sana juu yake, na hivi sijui yuko wapi, ndo hata siwezi kufanya chochote. Raki, unajua namna gani ambavyo namjali Richard na ninajali maisha yake, ndio maana najali zaidi. Nadhani unanielewa. Kiukweli, angelikuwa ni mtu mwingine wala nisingehangaika naye, lakini kwa sababu ni Richard, ni lazima tumtafute, tujue yuko wapi. Raki, tafadhali, ukimpata usiache kuniambia, angalau niweze kufanya mambo mengine.
Aise Lara, kama unaweza kwenda kumtafuta wewe. Lakini bwana, mimi nimechoka kuagizwa kama mtoto mdogo. Huyo Richard ni mtu mzima, na kama unampenda sana, endelea kumpigia simu ama wataarifu kituo cha polisi wakusaidie kumtafuta. Kiukweli mimi nimechoka na naingia nyumbani sasa hivi nikapumzike. Richard kama atapatwa na changamoto yoyote, kama familia yake yenyewe imesema kwamba itawatafuta, atawatafuta. Mimi ni nani niendelee kuhangaika? Ina maana familia yake inamjua. Wewe unamjua zaidi kuliko familia yake. Sikiliza nikwambie Lara, wacha kujipa wasiwasi. Wacha kujipa wasiwasi usio kuhusu kabisa. Eh? Uko unanipigia simu mimi mwenyewe nipigie vitu vya msingi. Wacha kunisumbua kwa vitu vya kijingajinga bwana. Vitu vya mtu mzima alafu unanisumbua mimi. Vipi bwana? Hayo mambo gani sasa unaniletea? Ina maana mimi nimekuwa sasa hivi ni mlinzi wa Richard? Eh?
Changamoto kazitaka mwenyewe na ndio maana mademu wanamli.
Heti umesema umekuja nyumbani kwangu kufanya nini? Nikikumbuka sijampigia simu polisi yoyote aje nyumbani kwangu kuja kuniona. Na sina matatizo yoyote. Niko vizuri kabisa. Kilichokuleta hapa ni kitu gani? Kwa sababu hata mhalifu hayupo. Unakuja kutishia watu na majumbani kwao, watu wasikae kwa amani. Eti ina maana nyinyi mkikaa tu huko mnaanza kufikiria ni nani leo tukamsumbue nyumbani kwake.
Mama, samahani sana kwa kuja nyumbani kwako bila taarifa, lakini unatakiwa utambue kwamba wewe ni mshtukiwa wa kwanza kabisa katika hili tukio ambalo nitakwenda kukueleza. Nyumbani kwa wifi yako kumevunjwa, una taarifa hizo? Na kama hauna taarifa, ni kutaarifu tu kwamba wewe ni mshtukiwa wa kwanza katika tukio ambalo lililotokea, kwa sababu tumeangalia watu gani ambao hawana mahusiano mazuri na yeye, na mlikuwa nyinyi ndo watu wa kwanza kuweza kuja katika akili zao. Kwa hiyo mama, niko hapa, nimekuja kukufata, naomba tuelekee kituo cha polisi. Hayo yote unayoyaeleza utaenda kuyaeleza kituo cha polisi, na kama utakuwa na kingine chochote cha kueleza, basi utaeleza pale. Nadhani nimeshakueleza yote ambayo unatakiwa kufahamu. Kwa hiyo kilichobaki mama ni kuongozana hapa tufike kituo cha polisi na utakwenda kujibu.
Hivi nikuulize, nakaa kama mwizi? Ukiniangalia vizuri nakaa kama mwizi? Nyumbani kwake kumevunjwa. Sasa mimi unaniona kama jambazi? Kuna vithibitisho gani ambavyo vinaonyesha kwamba eti mimi hapa ndo nimeenda kuvunja? Mama mtu mzima kama mimi, nyumbani kwako una mama wewe? Au unakuja tu kupiga kelele hapa? Sikiliza nikwambie bwana polisi, sina mahali popote ninapokwenda. Mtu anayetaka kunitoa mimi hapa aje na greda, aje anibebe, lakini hakuna mahali ninapokwenda, kwa sababu nyinyi mmezoea kubambikizia watu kesi. Mnabambikizia tu watu kesi namna ambavyo mnavyoona nyinyi. Wamekutuma, wamekupa shingapi, ama umelala na nani? Unaleta ujinga hapa. Yaani unakuja kunifuata na kuniambia mimi sasa hivi nimekuwa ni mwizi wa kuiba na kuvunja majumba ya watu. Yaani nikavunja vimakochi vimesisika kama kitu gani?
Mama, tafadhali usinipotezee muda. Hayo maelezo utakwenda kuyaeleza kituo cha polisi, kwa sababu hata majirani ambao tumewauliza pale wamesema wamekuona wewe ukiwa unapita pale. Kwa hiyo mama, hayo yote utaenda kujitetea kituo cha polisi. Usije ukanichosha na usije ukanifanya nikatumia nguvu. Wewe ni mama mtu mzima sana, unawezaje kufikiria kufanya mambo kama hayo, mambo ya kitoto na ugomvi usiokuwa na tija? Wewe ndio ulitakiwa ukae na kuweza kukaa vizuri na kuzungumza na ndugu zako ili hawa watoto waweze kupatiwa haki, lakini wewe umekuwa ni mmojawapo watu ambao wanavunja amani. Na nikukumbushe tu, pale ulisahau simu yako, ndicho ambacho zaidi kilichotuonyesha kwamba wewe ndo mhusika mkuu. Kwa hiyo tafadhali mama, kabla sijapata kuchanganyikiwa nikakupiga Tanganyika jeki mama yangu, ukaje ukaona kama vile nakukosea adabu, naomba ukanyage mbele mwendo mpole.
Unaona sasa, hiyo simu huwa tunatumiaga watu wengi. Mishi huwa anatumia, baba Mishi huwa anatumia. Tunajuaje kama ni mtu ameiba akapata kuweka hapo? Aanze kusema kwamba kutokana na zile chuki ambazo tulizokuwa nazo. Kwanza mimi sina chuki na mtu. Nawezaje kuwa na chuki na mtu? Sikiliza nikwambie afande, bado nasisitiza, mimi sio muhusika mkuu na wala sihusiki na wala sijasikia chochote. Hebu niache nifanye kazi zangu hapa nyumbani tafadhali. Naomba uniache kwa amani. Kama unaweza kwenda, unaweza ukaenda kwa shughuli zako, lakini usije hapa nyumbani kwangu na kuja kunipa matishio, kuniambia kwamba wewe umevunja umenini. Mimi sina nguvu za kuvunja sehemu yoyote. Yawezekana hata ni baba Mishi ameenda huko kapata uchungu vile ambavyo alivyokuwa anamfanyia mtoto wake. Unakuja unanibebesha matatizo mimi. Nabeba matatizo ya mtu kweli?
Aise mama yangu, hayo maelezo utaenda kueleza kituo cha polisi. Tafadhali sana, usinipotezee muda. Unasikia vizuri mama? Naomba uanze kuongoza njia. Ongoza njia kabla sijakukosea heshima sasa hivi, yani sasa hivi.
Mwalimu Frenki, kwa nini unafanya hayo? Kwa nini unakubali Lara aweze kukutawala? Kwa Kwa nini unakubali Lara aweze kukupelekesha? Unajua kabisa mambo unayoyafanya yanasababisha matatizo kwa watu wengi. Mwalimu Frenki, nikwambie tu, najua mchezo wenu wote ambao mnaufanya. Najua kwamba wewe unahitaji pesa, mtoto wako anaumwa, yuko mautiuti, lakini bado haikuwa sababu ya wewe kuchukua pesa kwa Lara na kufanya yale uliyoyafanya. Mwalimu Frenki, tambua kwamba dili hili likija kulipuka, Lara atakukana na kukutenga mbali kabisa. Nakwambia tena Mwalimu Frenki, ningekuwa ni wewe, ningekaa mbali na hizi dili za Lara. Lara anapenda kuwatumia watu kwa manufaa yake binafsi. Utafukuzwa chuo na utashindwa kujua ni wapi pa kuelekea.
Siara, kwa nini usizungumze na rafiki yako? Kwa nini umeamua kuchukua uamuzi wa kuja kuzungumza na mimi? Unajua kabisa mimi kwa sasa hivi nahitaji pesa. Ni kweli, najua jambo ninalolifanya sio jambo zuri, na kiukweli sipendezwi na hicho kinachoendelea, lakini nitafanyaje? Sina namna ya kuweza kufanya. Ni lazima niweze kutumia hii pesa ili niweze kuokoa maisha ya kijana wangu. Mimi kama mzazi, unajua kabisa hilo, na kuomba usiweze kumwambia mtu yoyote. Jambo hili likija kufahamika, tambua utaniweka mahali pabaya. Tambua kwamba mimi kwa kweli mtoto wangu akipona sitokuwa nafanya tena mambo haya. Nilikuwa nimeshamkatalia, lakini aliniambia hatonipa tena pesa, hatonisaidia, na mimi unajua nazihitaji hizi pesa.
Kwa hiyo Mwalimu Frenki, mimi nilifanya makosa kukutambulisha kwa Lara. Ina maana ndo kazi mtakuwa mnaendelea nayo hapa chuoni. Wewe unanijua vizuri, unanijua wazazi wangu hawana kitu chochote. Unajua sehemu ambayo naendaga sio mimi, hata sio muhusika. Kaka yangu anafanya kazi za ndani pale, ndio maana ananiruhusu niweze kuingia. Mwalimu Frenki, nikwambie tu kitu kimoja, ni kwamba haya unayoyafanya yatakuja kurudi, na hata siku moja Lara hajawahi kujua kama mimi ni maskini, kwa sababu angejua mimi ni maskini, ina maana angenifukuza katika kundi lao. Nimekuwa nikimtumia bila yeye kujua. Hata we unaweza kufanya hivyo kuliko kusimisha nyota ya maisha ya mtoto wa watu. Unaona namna gani anavyogangamala. Alipata matatizo juzi juzi, baba yake alikufa. Kwa hiyo usimfanyie hivyo, unajua kabisa sio vizuri.
Siara, unazungumza kama ni mtu ambaye usiyemfahamu Lara. Sawa, ningeweza nikala pesa yake na kuondoka. Unajua kitu ambacho angenifanyia? Angeweza akaenda hospitali na kudisconnect mashine ya oxygen, kwa sababu alishawahi kufanya hivyo. Alituma watu bila mimi kujua, akataka kumuua kijana wangu. Sikiliza nikwambie, Siara, mimi nadhani wewe kaa mbali na haya. Haya hayakuhusu hata kidogo, wala hata usiyaingilie. Najua na natambua kwamba hichi ninachokifanya sio kitu sahihi, lakini hakuna mtu atakayejua kama wote tutakaa kimya na kuliacha jambo hili lipite. Najua huyo msichana atajipanga tu kwa vingine, mpaka ameweza kuja hapa chuoni, ina maana atajipanga kwa namna nyingine na kuweza kupata mtu mwingine wa kuweza kumsomesha. Tafadhali, sitaki kijana wangu afe.
Nadhani nitakachokifanya Mwalimu Frenki hutopenda. Naomba uniambie, uko tayari niweze kukifanya ninachokitaka ama niache? Kwa sababu mimi nimechoka. Nimechoka kuharibu maisha ya watu. Nimechoka kuumiza watu kila wakati. Mwalimu Frenki, utachagua kunyoa ama kusuka. Huyo mtoto wako kama ni wa kupona atapona tu, na hakuna kitu chochote kitakachompata. Unavyoendelea kula hela za dhuluma na za kuharibu maisha ya watu, ndivyo ambavyo hata huyo mtoto wako hatopona huko hospitali. Mi naondoka, lakini nimeshasema ya kwangu niliyotaka kusema. Utachagua mwenyewe kunyoa ama kusuka.
Siara, usifike huko bwana. Haya mambo yanazungumzika. Mtu akikusikia hapo, unafikiri kweli kibarua changu kitakwepo? Na kihitaji kuliko kitu chochote.